Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra. Oburu Odinga ambaye ni party leader wa chama cha ODM, Gladys Wanga ambaye ni mwenyekiti wa chama cha ODM pamoja na Junet Mohamed wameweza kuzuia pendekezo ambalo liliweza kutolewa na tawi la Nairobi chama cha ODM kwamba Winnie Odinga binti yake Raila Odinga aweze kuchukua nafasi katika chama cha ODM kama deputy party leader, ukipenda naibu kiongozi wa chama cha ODM. Hivi majuzi kuna mkutano ambao uliweza kufanyika Nairobi. Constituency zote za Nairobi, ukipenda maeneo bunge yote ya Nairobi, yalielewana kwamba pawepo na sauti yao ya kiongozi ambaye ni Winnie Odinga katika uongozi wa chama cha ODM, na wakampendekeza kwamba aweze kuchukua nafasi ya deputy party leader. Lakini sasa kutokana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na party leader wa chama cha ODM Oburu Odinga, Gladys Wanga pamoja na Junet Mohamed wameeleza kwamba siku chama cha ODM watakutana kwenye mkutano jijini Nairobi tarehe 27 Machi, hapata kuwepo na uchaguzi. Naomba unisikilize, hapata kuwepo na uchaguzi. There will be no leadership elections and no constitutional amendments in this special convention. Kumbuka kwamba mkutano ambao walikuwa wanasema kwamba wameuita ni National Delegates Committee or Convention, NDC. Wameweza kutoa huo mkutano, wameuita National Governing Council Special Convention, yaani mkutano wa kujadili mambo tofauti. Mfano, katika mambo ambayo nimeweza kupata, wataenda kujadili kwa sababu wanasema kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 49 A, ajenda imewekwa mipaka ya mambo mawili tu. Ajenda ambayo wataenda kuijadili hiyo siku ni mambo mawili tu. Namba moja, kuthibitisha uamuzi wa Baraza la Kitaifa la Uongozi kuhusu uongozi wa chama kama ilivyoainishwa chini ya kifungu cha 52. Yaani watathibitisha kuondolewa kwa Sifuna kama Secretary General. Hao ndio wameweza kusema. Namba mbili, eti watapokea taarifa ya uamuzi wa kamati kuu ya utendaji kuhusu miungano kama ilivyoainishwa chini ya kifungu cha 87. Wataenda kuzungumzia mambo ya kuungana na William Ruto, waanze kuimba tutam. Iwapo Winnie Odinga anataka kuwa deputy party leader wa chama cha ODM, atasubiri mpaka ile siku ambayo Oburu Odinga atatoka kwa hii dunia.
Huenda mbunge wa Yala Winnie Odinga kalazimika kusubiri hata zaidi kabla ndoto yake ya kushikilia mojawapo ya nyadhifa za juu katika chama cha ODM kutimia. Hii ni baada ya kuibuka kuwa pendekezo la tawi la Nairobi la chama hicho cha ODM linalompendekeza Winnie kuchukua nafasi ya naibu kiongozi wa chama halitakuwepo kama mojawapo ya ajenda zitakazojadiliwa katika kongamano spesheli la wajumbe wa kitaifa litakalofanyika wiki ijayo. Ibrahim Karanja sasa anatuarifu.
Siku 8 kabla ya kongamano spesheli la wajumbe wa kitaifa wa chama cha ODM kufanyika, azma ya mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Winnie Odinga la kutwikwa jukumu la unaibu kiongozi wa chama lina yumba yumba angalau kwa sasa.
Ni baada ya kuibuka kuwa katika kongamano hilo la wiki kesho tarehe 27 ni maamuzi tu ambayo tayari yamefanywa na baraza kuu la chama NEC na baraza la kitaifa la usimamizi wa chama NGC ambayo yatakuwa kwenye ajenda.
In a special delegates convention, it only ratifies the decisions that have been made by NEC and National Governing Council. You cannot introduce another agenda in a special NDC.
Mko tayari ama?
Kupendekezwa kwa Winnie kuwa naibu kiongozi wa chama ni pendekezo la tawi la Nairobi la chama na wala si uamuzi wa viungo hivyo viwili vya chama NEC na NGC, kumaanisha kuwa lazima Winnie asubiri hadi kongamano la kitaifa la kawaida litakapofanyika baadaye mwaka huu au mapema mwaka ujao. ODM sasa ikitangaza kuwa mkutano wao utafanyika katika uwanja wa Jamhuri, huku wakilichimba kundi pinzani la Linda Mwananchi.
People are free to hold political rallies, they are free to hold barazas, they are free to hold parties, but the NDC of the ODM party will only be one at Jamhuri Grounds on 27th Friday next week.
People have destroyed other parties in that group, we know them. Some destroyed Ford Kenya, ikaenda kukua huko palingine. Others destroyed ANC, we gave them accommodation. Now we want to destroy our party. We will not allow that. And we are prepared for the NDC. Watu wakutane mundu kwa mundu. There are no more jokes again in this party. We will meet face to face. If you want anything, come to the NDC and you will face us there. Nobody is a coward here.
Hapo jana Wanalinda Mwananchi walitangaza kuwa watafanya kongamano la wananchi, kwa kimombo People's National Delegates Convention, siku hiyo hiyo ya Ijumaa Machi 27, kongamano ambalo Wanalinda Ground wamesema ni kinyume cha katiba ya chama. ODM imetangaza kuwa ipo tayari kuwapokea wajumbe wa chama kutoka kote nchini ili kupitisha maamuzi ya chama ambayo yamekuwa yakifanywa na viungo vingine vya chama miezi zilizopita. Mkutano huo utafanyika hapa jijini Nairobi siku 7 zijazo.
Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, ninakuomba tafadhali like video, subscribe na uweze kusambaza hii kanda. Sasa kuna pale ambapo maybe mumeweza kuchanganyikiwa. Hapo awali walikuwa wameitisha NDC, National Delegates Conference, mahala ambapo patakuwepo na uchaguzi, ni nani ambaye atakuwa party leader, ni nani ambaye atachukua nafasi ya deputy party leader, ni nani ambaye atachukua secretary general. Watu wanatoa majina yao, wanapigiwa kura. Kama maybe Ezra alikuwa anataka party leader, wanang'ang'ania na Oburu Odinga, tunajitokeza, delegates wanapiga kura. Hapata kuwepo na kitu kama hicho. Hiyo ndio inaitwa NDC. Lakini kile kikao ambacho kimeweza kuitwa ni special convention. Wanaenda wanaketi, wanaambiana, je, haya ile kamati ambayo tuliweza kuambia mjadili kuhusu mambo ya coalition ya kuungana na William Ruto, hebu majibu, wananchi wamewaambia nini? Wamesema tuungane, tuimbe tutam, sawa, wanapitisha. Ile kamati ambayo iliweza kuamua Sifuna atolewe, hebu majibu yenu, walisema nini? Sifuna atolewe, wanapitisha. Hiyo ndio wameweza kuitisha mnamo tarehe 27, na wala hakuna kitu ambacho kinaitwa National Delegates Convention, hakuna. Kwa hivyo Winnie Odinga alikuwa amefurahia kwamba amependekezwa akuwe deputy party leader wa chama cha ODM, kumbe ilikuwa ni hewa tu, ilikuwa ni njia ya kumnyaka na kumrudisha ndani ya chama.
Hello? Hello? ODM! ODM! Ay, nilisahau hii kelele ya watu wa Nairobi bana. Chama imerudi. Chama imerudi. Tuko na chama. Hebu simama waonyeshe tuko na chama hapa hapa Nairobi, tuko na chama. Asanteni sana. Wow. Asante, asanteni. Asanteni sana. Hey, leo chop chop chop. Leo asubuhi niliamka
Sikujua I was going to finish the day being nominated as a deputy party leader. Niliitwa na wa chairman na walisema, nilifikiri tu ni mkutano ya kuzungumza juu ya mambo ya Nairobi. Lakini vile watu wa Nairobi wameniset, vile nimeona wanachama wanipanga na wana uoga, basi hivyo hivyo tuende mbele, nitasimama hiyo kiti.
Sababu kubwa ambayo ilikuwa imefanya mpaka branch ya Nairobi ya ODM, ukipenda tawi la Nairobi chama cha ODM, wakapendekeza kwamba pawepo na sauti ya Winnie Odinga kwenye chama cha ODM, nafasi yake iweze kuundwa akae deputy party leader wa chama cha ODM wa nne, ni kwa sababu akina mama wanahisi kwamba sauti yao ndani ya chama cha ODM inakandamizwa naye Gladys Wanga. Wanaeleza kwamba Gladys Wanga is so rude, ni mkandamizaji, anajitakia mema ye mwenyewe, hasikilizi maoni, na ndio maana walikuwa wameamua waweze kumweka binti ya Raila pale aweze kuwawakilisha kama youth na kama sauti ya kina mama. Lakini sasa unaona Junet Mohamed, Gladys Wanga, wale ambao waliweza kumpindua Edwin Sifuna, wameenda wamezuia lile pendekezo la tawi la Nairobi kwamba Winnie Odinga apewe nafasi hii. Inaonekana kwamba yale maamuzi ya tawi la Nairobi chama cha ODM hayakuweza kufurahisha Gladys Wanga na Junet Mohamed, kitu ambacho kilifanya wamekataa pendekezo hilo. Winnie Odinga, dada yangu, ulikuwa umejiunga kwenye mrengo mzuri wa kina Edwin Sifuna kuweza kulikomboa hili taifa, lakini sasa wamekuwekea mitego, umerudi tena kwa ODM. Walikuwekea mitego, umerudi kwa ODM, wakakupendekeza ukuwe deputy party leader. Gladys Wanga wamezuia. Utangoja mpaka Yesu arudi ndiposa uweze kukuwa kiongozi wa chama cha ODM. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? What can you advise Winnie Odinga?